Wa Roho Mtakatifu. Udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Tukiwa na kipengele maalum ambacho tutakuwa tuna experience siku ya leo ni uambukizwaji wa nguvu za Mungu. Uambukizwaji wa nguvu za Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema impartation of the power of the Holy Spirit. Uambukizwaji wa nguvu za Mungu, ikiwa ni mwanzo kabisa mwa mwezi. Na nisikilize, mahali popote ambapo kuna kuambukizwa na nguvu za Roho Mtakatifu, maisha ya watu hayabakiki kawaida. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Mahali popote penye uambukizwaji wa nguvu za Roho Mtakatifu, maisha ya watu hayabakiki kawaida. Mungu akitaka kugeuza maisha ya watu, hatima za watu, anamwagiza Roho Mtakatifu. Anamwagiza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mahali popote ambapo kuna uambukizwaji wa nguvu za Roho Mtakatifu, ndio kwenye mabadiliko ya maisha. Haleluya. Naomba tuangalie maandiko. Fungua kitabu kile cha Ezekiel. Taangalia Ezekiel sura 37 na Ezekiel sura ya 47. Ezekiel sura ya 37 na Ezekiel sura ya 47. Amen. Maandiko nasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika bonde nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Mstari wa 4, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Na ikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Mstari wa 9, ndipo akaniambia, tabiri, uitabirie upepo, uitabirie upepo, utabirie upepo. Mwanadamu akauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Mstari wa 10, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia. Sema pumzi ikawaingia. Sema maneno hayo nyuma yangu, sema pumzi ikawaingia.
Maandiko yanasema pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Angalia mstari unaofuata 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Anasema tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtaishi. Nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Asema Bwana. Piga kelele sema asema Bwana. Sema asema Bwana. Ni nani anayehitaji uambukizwaji wa nguvu za Roho Mtakatifu? Naomba nianzie hapo. Ni nani anayehitaji uambukizwaji wa nguvu za Roho Mtakatifu? Nimekwambia kwenye kizazi tulicho nacho tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Iwe unafanya biashara unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Iwe unafanya huduma unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Mahali popote ambapo Bwana amekuweka unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Watu ambao wanatembea na udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Watu ambao wanatembea na udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Unaweza ukawa unafanya kazi, unafanya biashara, unafanya huduma, kwenye eneo ambalo Bwana amekuweka unahitaji udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukafanya biashara na biashara yako ikawa haina matumaini. Unahitaji udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Ni watu gani ambao wanahitaji uambukizwaji wa nguvu za Roho Mtakatifu? Namba moja, ni watu waliokufa kabisa. Ni watu waliokufa kabisa. Watu waliokufa kabisa. Maandiko yanasema hili jeshi lilikuwa ni jeshi lililokufa. Lilikuwa ni jeshi lililokufa. Na sio tu kwamba limekufa. Maandiko yanasema lilikuwa limekufa alafu limegeuka, limebakia kuwa mifupa mikavu. Sio tu kwamba limekufa, lakini baada ya kufa limekuwa mifupa nini? Mikavu. So kuna watu ambao wameshakufa, inawezekana kiroho wamekufa kabisa. Sasa sio kiroho tu, kuna watu wameshakufa kwenye biashara, wamekufa kabisa. There is no hope. Hakuna tena matumaini ya kwamba hao watu wanaweza wakaishi. Kama ambavyo ilikuwa kwa hao watu walikuwa wamekufa. Ni jeshi kubwa, ila ni jeshi lililokufa. Ni hatari sana ukawa ni Mkristo uliye hai and you are dead inside. Ni Mkristo unayekuja kanisani na umekufa katika utu wa ndani. Nao maandiko nasema ilikuwa ni kazi ya pumzi ya Mungu kwenda kusababisha uhai kwenye hili kusanyiko la watu ambao ni mifupa mikavu. Hawa ni watu ambao ni Wakristo, wameokoka, wanasema wanakuja kanisani. Maandiko yanasema pale mwishoni, anasema hawa ni watu wa nyumba yangu ya Israeli. Walikuwa wamefanya nini? Wamekufa. Ni nani ambaye anahitaji uambukizwaji wa nguvu za Roho Mtakatifu? Ni mtu aliyekufa. Aliyekufa kabisa katika utu wake wa ndani. Amekufa kabisa katika utu wake wa ndani. Waefeso 5 mstari wa 14, hivyo husema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Ufufuke katika wafu. Now, this is the first group. Hili ni kundi la kwanza ambalo linahitaji kuambukizwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kundi ambalo limekufa kabisa, limesinzia, lipo katika ufu, katika ulimwengu wa roho. Biashara inaweza ikawa ipo katika ufu, katika ulimwengu wa roho. Una duka, unafanya biashara na biashara haiendi, maana yake katika ulimwengu wa roho imekufa na yenyewe inahitaji uamsho. Unanielewa ninachoongea? Inawezekana unafanya huduma na unaendelea na huduma, lakini ndani unajua kabisa hapa hapana, hakuna kitu kinaendelea. And you too, you need revival inside.
Unafanya huduma, huduma isogee. Unafanya biashara, biashara isogee. Upo ndani ya ndoa, ndoa yako haisogei. Now you need the revival in the midst ya kile unachokifanya. Katikati ya kile unachokifanya unahitaji uamsho. Ndoa yako inahitaji uamsho. Kwa namna ambavyo unaishi na mwenzi wako, unaona kabisa hapa anahitaji uamsho. Otherwise nikiendelea namna hii ndoa inakufa. Ndoa inakufa. Do you know ya kwamba kuna ndoa nyingi za Wakristo ndani ni mifupa? Pamoja na kwamba unawaona nje wanavaa, wanapendeza, wana miili, wengine ni wembamba, wengine ni wanene, wengine ni warefu, wengine nao utakuta kule ndani wamekufa. They need revival. Unanielewa ninachoongea? Ni kweli unaweza kukuta mtu anaimba, anahubiri, lakini ndani amekufa. So you can see a person outside anapendeza, lakini ndani amefanya nini? Amekufa. Anatembea lakini ndani taa yake imezimika. Anaimba lakini taa yake ya ndani imezima. Anahitaji uambukizwaji wa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu kazi ya nguvu za Roho Mtakatifu ni kwenda kuresurrect yule mtu wa ndani, kumwamsha yule mtu wa ndani ambaye amekufa. Kwenye kizazi tulicho nacho, moja ya kitu ambacho kinakosekana ni nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikashughulika na maisha ya watu yanayofanania na mifupa mikavu. Too deadly to be alive. There are people who are too deadly to be alive. Manake the only thing that can bring them back to life, it is the Holy Spirit. Kitu ambacho pekee kinaweza kikawafanya wakawa hai tena ni Roho Mtakatifu. The hope for the dead ni Roho Mtakatifu peke yake. Tumaini kwa watu waliokufa ni Roho Mtakatifu peke yake. Sema tumaini langu ni Roho Mtakatifu. Sema nyuma yangu, sema tumaini langu ni Roho Mtakatifu. Sema tumaini langu ni Roho Mtakatifu. So biashara yako inawezekana ikafa kabisa, ikawa dead, dead. There is no hope. You need a revival. You need a revival. You need a revival. Mtu aliyekufa kabisa. Watu wa kundi la kwanza wanaohitaji uambukizwaji wa nguvu za Roho Mtakatifu ni watu waliokufa kabisa. Namba mbili ni watu waliolala. Watu waliolala. Watu ambao mara ya kwanza walikuwa wanafanya vitu vizuri, walikuwa na nguvu, lakini but now they are totally sleeping. Wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuamsha. Kuna mambo ulikuwa unaona yanaenda vizuri, unaona vitu vyako, lakini now unaona kabisa mambo yako hayaendi, hayasogei. Ni kama kuna kipindi fulani hivi unalala unaamka, unalala unaamka. You need Holy Spirit. Unanielewa ninachoongea? Unahitaji Roho Mtakatifu aende kukuamsha. Maandiko yanasema muamshe huyu mtu aliyelala. Muamshe huyu mtu aliyelala. Kuna watu ambao wamelala, wanahitaji kuamshwa even now. Wanahitaji kuamshwa, wanahitaji kuambiwa amka, amka. Yoeli sura ya 3 mstari wa 9. Waamsheni mashujaa. Waamsheni mashujaa. Watu ambao walikuwa wanafanya biashara zinaenda. Yoeli sura ya 3 mstari wa 9 anasema waamsheni washujaa. Proclaim ye this among the Gentiles, prepare war, wake up the mighty men. Hawa ni watu ambao ni mashujaa wamelala. Maandiko yanasema wake up the mighty men. Waamsheni mashujaa. Waamsheni, takaseni haya katika mataifa, takaseni vita. Waamsheni mashujaa. Watu ambao walikuwa wanafanya biashara zinaenda, lakini sasa haziendi. Anasema waamsheni mashujaa. Mashujaa ambao walikuwa wanafanya vitu vikubwa kwenye huduma, huduma zinaenda, lakini sasa hivi wamelala. Anasema waamsheni mashujaa. And the only power, nguvu pekee ambayo inaweza ikawaamsha hawa mashujaa waliolala ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Piga kelele sema amen kama unanielewa. Piga kelele sema amen kama unanielewa. So kwa taarifa yako, maana yake mashujaa wanaweza wakalala, wakawa ni mashujaa lakini wakawa kama ambavyo wewe sasa hivi inawezekana kabisa kukawa na mashujaa, lakini mashujaa waliofanya nini? Wamelala. Ndani yako kuna nyota ya biashara, lakini pamoja na kwamba kuna nyota ya biashara lakini umelala. Ndani yako kuna neema ya kuwa na ndoa nzuri, lakini ndoa yako haiendi, umelala. Maandiko yanasema waamsheni Mashujaa. Waamsheni. They are mighty but they are sleeping. They are mighty but they are sleeping. Just but they are sleeping. Mtumishi wa Mungu, huduma yako ni nzuri. Sema tena, ameshindwa. Can sleep. Mighty man can sleep. Watu hodari wanaweza wakalala. Wanaweza wakalala. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, but now you are sleeping. You have been born to be mighty, but at this time you are sleeping. Ulizaliwa uwe hodari, lakini umelala. Ulizaliwa uwe pioneer wa kitu fulani, pioneer wa kampuni, but in your mind till date mambo yako hayaendi. But kwenye malengo ya Mungu alikutengeneza uwe shujaa, uwe mighty, uwe mighty. Siku ya Ijumaa nilikwambia kitu kimoja, ukimwangalia Gideoni, Mungu alikuwa amemwandalia hatima ya kuwa shujaa. Lakini shujaa, maandiko yanasema alikuwa amejificha, alafu anapepeta nini? Nga. He was mighty, but this mighty man amejificha. Now ilimchukua malaika kwenda kumwambia, dogo, wewe ni shujaa, amka. Unanielewa ninachoongea? Nimekuja leo kukwambia katika jina la Yesu, wewe ni shujaa kwenye familia yako, amka kwa jina la Yesu. Wewe ni shujaa ambaye utageuza hatima ya ndugu zako, amka kwa jina la Yesu. Wewe ni shujaa ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili ya taifa la Tanzania, amka kwa jina la Yesu. Sometimes haijalishi mambo yanaendaje, don't sleep. Usilale, usialaze maono yako. Kuna mtu umeyafunika maono, unasema kwa sababu sina fedha, now let this vision yalale. Haya maono hapana, yasiende. Ngoja kwanza nifanye mambo moja mbili tatu. Kuna maono umeyalaza, na Mungu alikupa maono ambayo kabisa they are so great. Una ndoto kubwa, lakini ndoto ulizonazo umezilaza. These are mighty men. Mighty men. Tunapozungumzia mighty men, watu mashujaa, hatuzungumzii watu ambao wana misuli mikubwa. Tunazungumzia watu ambao wana generational impact ndani yao. Watu ambao Mungu amewaandaa wawe na matokeo kwenye vizazi vyao. Unafanya biashara, biashara yako inakuwa generational. Kuna watu ambao Mungu anawaleta kwako uwasaidie kutokea kwenye biashara yako. Your impact can be generational. Hao ndo watu wanaitwa mashujaa. Kuna watu ambao Mungu amewaandaa wawe wanasiasa, wawe na generational impact. But at this time their dreams wamezifunika. Ndoto zao wamezifunika. Anasema no, I cannot do it. Why you can't do it? Anasema unajua siasa siku hizi, siasa mchezo mchafu. Listen to me. Kuna watu ambao Mungu anawaandaa pamoja na kwamba yanaonekana siasa mchezo mchafu. Kuna watu ambao Bwana anawaandaa waingie kule kule ndani, wakapambane kule kule ndani, wakatoboe kule kule ndani. Na wewe ni mmoja wapo kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen. Kuna watu wanasema hakuna ndoa nzuri wewe. Siku moja nimeposti posti moja nikasema ndoa nzuri zipo. Unajua wiki hii kumekuwa na upepo mchafu wa ndoa. Kuna watu wanasema ndoa hapana, ndoa nzuri wewe, wanaume hawa sio wa kuamini. Nikaposti mimi nikasema mimi na mke wangu mimi tunapendana, na I posted it. Unajua katikati ya habari mbaya lazima waweko watu waliobeba habari njema. Na sisi ni wabeba habari njema kwa jina la Yesu aliye hai. Imagine kama taifa lote linapiga kelele linasema hakuna ndoa nzuri, na kuna watu tunatokea tunasema kuna ndoa nzuri, kuna mke mzuri, kuna mume mzuri, and we declare it boldly. Hatusemi kwa sababu tumepewa microphone, tunasema kwa sababu ndio tunayoyaishi. Tunasema kile ambacho tumekiona, tunasema tulichokipapasa, tunakisema kile ambacho sisi tumekuwa. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Na ndio maana kila siku nakwambia hapa ndani hakuna mtu atakayeoa hapa ndani atakayekuwa analia na ndoa yake. Hakuna katika jina la Yesu aliye hai. Nasema hakuna katika jina la Yesu aliye hai. So imagine Mungu anakuandaa wewe uje kuwa na ndoa nzuri. Na maono ya ndoa yako nzuri sasa hivi yamelala. Sasa bwana, kama na fulani naye, kama na fulani naye, basi na mimi basi kuanzia leo hamna ndoa nzuri. No, haiko hivyo. Kuna watu ambao matumaini yenu yamekatizwa na shetani. Leo matumaini yenu yanaenda kuamka katika jina la Yesu. Tunapoanza mwezi wa 3 tarehe 1 leo, nasema matumaini yako yakafufuke tena. Nasema tena matumaini yako yakafufuke tena. Kuna mtu ulishaumizwa na kijana, baada ya kuumizwa na kijana ukasema watu wote, wanaume wote ni mbwa. Kwa jina la Yesu Mungu akusamehe, na wanaume wote sio mbwa, na Bwana akakupe binadamu katika jina la Yesu aliye hai. Yule mbwa uliyekuwa una date naye sasa hivi sio mbwa tena, ameacha kubweka, sasa hivi amekuwa binadamu. Nasema katika jina la Yesu aliye hai, Bwana akupe mtu mzuri katika jina la Yesu. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. You know what? Naongea haya mambo ni kama yanachekesha, but kuna watu ambao they need revival kwenye fikra zao, wanahitaji kuamshwa. Mimi siolewi. Mimi siolewi, yani mimi yani kwa nini niumiza siolewi. Si inawezekana kuwa namtumikia Mungu hivi, kwani shida gani? Kama yeye ndo ameniacha basi. Don't speak like that. Don't speak like that. Badilisha msemo wako. Badilisha maneno yako. Kama biashara ya jana ilishindikana, usifikiri kesho itashindikana tena. Wake up, paka mafuta, nenda sokoni tena, kauze tena. Kama ofisini jana walikutendea vibaya, amka, nenda tena ofisini, sema leo nakuja tena. Hakuna kukata tamaa kirahisi hivyo. Umeelewa ninachoongea? Roho Mtakatifu leo anakuambukiza uwezo wa kufanya vitu vikubwa katika jina la Yesu. Nasema tena, anakuambukiza uwezo wa kufanya vitu vikubwa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema waamsheni mashujaa, waamsheni mashujaa. Imagine might men can sleep. Might men can sleep. Kama hivi ambavyo sasa hivi umelala mno. Kila kitu unachokifanya hakiendi. And you think like Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Nasema tena Mungu hajakuacha. Nasema tena Mungu hajakuacha. Nasema tena Mungu hajakuacha. Siku ya leo chochote ambacho kilikuwa cha kwako, kilichokuwa kimekufa, nasema leo kikaamke kwa jina la Yesu. Nasema tena leo kikaamke katika jina la Yesu. Chochote cha kwako ambacho kilikuwa dead, nasema leo kikaamke kwa jina la Yesu. Chochote cha kwako kilichokuwa kimelala, leo nakiamsha kwa jina la Yesu aliye hai. Nakiamsha kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote cha kwako ambacho shetani alikuwa anasema hapana, hakitaenda, hii biashara haitaenda, hii ndoa haitaenda, haya masomo hayataenda, hii huduma haitaenda, hii ofisi haitaenda, leo nasimama kama mtumishi wa Bwana, ninatamka katika jina la Yesu aliye hai, biashara yako inaenda kwenda. Nasema inaanza kwenda, inaanza kwenda. Ndoa yako inaenda, huduma yako inaenda, mahusiano yako yanaenda. Chochote ambacho shetani alichomoa matairi kisikimbie tena kwa jina la Yesu. Leo tunapachika matairi, kinaanza kwenda kwa jina la Yesu. Nasema ndoa yako inaanza kwenda. Nasema chochote cha kwako kinaanza kwenda. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma nikutangazie ya kwamba chochote cha kwako ambacho kilikuwa hakiendi leo kinaamka. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Kama Bwana anaweza kafanya wasiotembea watembee, anaweza kafanya biashara yako itembee. Kama Bwana anaweza kafanya watu waliokuwa na matumbo yenye kansa wakapokea uponyaji papo kwa papo, nasema Roho wa Bwana anaweza katengeneza jambo jipya hata kwenye biashara yako. Piga kelele sema Bwana tengeneza jambo jipya. Sema Bwana tengeneza jambo jipya. Sema tena Bwana tengeneza jambo. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Bwana akatengeneze jambo jipya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Anasema tena Bwana akatengeneze jambo jipya katika jina la Yesu aliye hai. Keti mahali ulipo. Aina ya watatu ya watu ambao wanahitaji uambukizwaji wa nguvu ni watu waliochoka. Ni watu waliochoka. Kuna watu ambao they are tired. They are tired. Even now, inawezekana kuna kitu ambacho umechoka. Kwa namna ambavyo umekuwa ukifight, now you are tired. Watu watatu ambao wanahitaji uambukizwaji wa nguvu za Roho Mtakatifu ni watu waliochoka. Anasema ni kweli nilikuwa na ndoto kubwa, lakini sasa hivi nimechoka kufikiri kuhusu hizo ndoto. Nimechoka Fuatilia vitu ambavyo kila siku sioni matokeo. I'm tired. I'm tired. Kuna kitu ambacho ukikiangalia kweli umechoka. Even now you are tired. But do you know Roho Mtakatifu anakuwazia mema? Unajua ya kwamba Roho Mtakatifu anakuwazia mema? Watu waliochoka hawa watapata nguvu mpya. Na siku ya leo unaenda kupata nguvu mpya katika jina la Yesu. Nasema siku ya leo utaenda kupata nguvu mpya katika jina la Yesu. Sema siku ya leo napokea nguvu mpya. Sema tena siku ya leo napokea nguvu mpya. Sema siku ya leo napokea nguvu mpya. Na kuna watu ambao wamechoka, hawasikii tena kuendelea. Angalia kwa kitabu cha Isaya 40 mstari wa 29. Isaya 40 mstari wa 29. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Now imagine kuna huyu mtu ambaye anazimia kwa sababu hana nguvu. Ana maono yanayozimia, ana ndoto zinazozimia, ana huduma inayozimia. Maandiko yanasema Mungu anakuja kwako, anakupa nguvu. In the midst of tiredness, weariness, Mungu anasema no, no, my daughter, receive power. Receive power. Receive power. Ukiona kuna biashara ya mtu ilikuwa inakimbia, alafu ghafla ikaanza ku slow down, maana yake at this time imeishiwa nguvu. So Roho Mtakatifu kazi yake ni kuja kuirecharge ndoto yako, kurecharge maono yako. Unanielewa ninachoongea? Yusufu alipokuwa gerezani, maandiko yanasema Yusufu still alikuwa na matumaini. Jamaa anatoka gerezani anamwambia, sikiliza, utakapoenda kule unikumbuke. Bado Yusufu ana matarajio ya kwamba hapa gerezani lazima nitoke. Pamoja na kwamba nimewekwa kwenye mazingira magumu, but I will come out from this place. I will come out. I will come out. Paul and Silas wapo gerezani, Paulo na Sila. Maandiko yanasema walipokuwa gerezani walikuwa wakimsifu Mungu. Imagine, hakunaga mtu anayemsifu Mungu akiwa gerezani. Nobody. Nobody. Ila Paul and Silas wapo gerezani, maandiko yanasema walikuwa wanafanya nini? Maandiko yanasema walikuwa wakisifu na wakiimba usiku ule. Wanasifu, wanaimba usiku ule. Listen to me. Hawa ni watu ambao walikataa kuonekana wapo gerezani. Sometimes kuna mazingira anakuambia choka, kata tamaa. Mbona huna hela? Kata tamaa. Sasa basi ngoja nilale. Angalia, mbona mume wako amekuchoka? Mbona huduma yako haiendi? Mbona biashara yako haiendi? And now the devil is coming. Shetani anajaribu kukutrain kufikiri kama mtu wa jangwani. Ukajiona huko jangwani, kumbe wewe ndo mtu ambaye ukiingia jangwani unageuza jangwa kuwa kijani kibichi. There is a way you must think. Uwe kama Yusufu ameingia gerezani, yeye ndo anakuwa mtafsiri wa ndoto za watu. Sometimes listen to me, inawezekana kabisa ukawa gerezani lakini usifananie mtu wa gerezani. Pamoja na kwamba Yusufu alikuwa gerezani lakini ndo alikuwa anatafsiri ndoto za watu. Sometimes inawezekana hauna hela lakini ukawa unawaelekeza watu namna gani ya kupata pesa. Kwa sababu unajua kabisa mimi sifanani hii hali na najua I will come out from this place. Unajua sometimes we preach vitu, tunahubiri kwa imani. Sometimes not everything that we preach we have it in physical. Sio kwamba kila tunachohubiri manake tunacho kwenye mikono kwa wakati huo. Kuna vitu ambavyo sometimes we open up our mouth to prophesy. Tunafungua vinywa vyetu kutabiri, ni kama tunatabiria mifupa mikavu. Unielewe vizuri. Sometimes ukiangalia kweli hali ya nyumbani ni mbaya, hali ya nyumbani imechoka, but here comes God. Mungu anatokea anasema itabirie hii mifupa mikavu ya kwamba inaweza kuishi. Itabirie. No, sitaki kuanza kuongea kulingana na mifupa mikavu ilivyo. Iambie mifupa mikavu ya kwamba leo mtaishi. Sometimes unaenda kwenye biashara, unaiona biashara haiendi, then Roho Mtakatifu anakuja anakuambia speak to these dry bones. Ongea juu ya hii mifupa mikavu, iambie ya kwamba inaweza kuishi. Kama ambavyo nimekuja kwako leo, hata kama hauna kazi, hata kama hauna pesa, nimekuja kukwambia the time is coming and the money is coming. Nimekuja kukwambia hata kama hauna mchumba, ya kwamba Bwana anakuandalia ndoa nzuri. Nimekuja kukwambia hata kama wakati huu hakuna dalili ya huduma kubwa, but I'm here to tell you ya kwamba the great big big ministry is coming. Haijalishi unavyoonekana sasa, but there is something that is coming. Hata kama nikiangalia katika anga naona Wingu kama kiganja cha mkono, lakini najua kuna mafuriko yanakuja. Kuna mafuriko yanakuja juu ya maisha ya mtu siku ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi umechoka kiasi gani Elia, amka uendelee, kwa sababu safari ulionayo ni ndefu. Sometimes we go on kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya na maisha yetu. Hatuendelei mbele kwa sababu tuna nguvu, tunaendelea mbele kwa sababu there is something that is motivating us. Wakati mwingine tukiangalia kule mbele tunaona kuna uzuri kuliko hapa tulipo. Kwa hiyo tunaamka tena, tunasema Roho wa Bwana nenda na sisi. Tunaamka tena, Roho wa Bwana nenda na sisi. Tunaamka tena, Roho wa Bwana nenda na sisi. Nisikilize asubuhi ya leo, Mungu yuko tayari kwenda na wewe hata kama umechoka. Listen to me again. God is ready to go with you even when you are tired. Sometimes nisikilize, mazingira ukiangalia unaona kabisa yote yamekataa. Elia alikuwa ameshachoka, maandiko yanasema akalala chini ya mretemu, akaambia Mungu, asi hapa nife hapa, nimechoka. Let me die here. Sometimes unaweza kusema kabisa hii biashara naifunga. Naifunga as Elijah. Kama Elia unasema hii biashara naifunga. Lakini Roho Mtakatifu anakuambia go on. Wake up again. Unaamka asubuhi unapaka mafuta. Huku usiku mzima umelia, unapaka tena mafuta, unaenda ofisini. Pamoja na kwamba vitu haviendi, you go again. Unanisikia ninachoongea? Kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Nasema tena, kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Sometimes hata kama unaona vitu haviendi, kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Ya kwamba kwa harufu ya maji utafanya nini? Utachipuka tena. Asubuhi ya leo hautabaki kawaida, unachipuka tena. Nasema unachipuka tena. Hata kama shetani anakata matawi, nasema unachipuka tena. Hata kama ndoa yako ukiangalia ni kama haiendi, anasema unachipuka tena. Hata kama biashara yako ukiangalia ni kama haiendi, anasema inachipuka tena. Sema nachipuka tena kwa jina la Yesu. Sema nachipuka tena kwa jina la Yesu. Sema usifurahi adui yangu. Sema niangukapo nitasimama tena. Sema nitasimama tena. Sema nitasimama tena kwa kuwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Sema nitasimama tena kwa kuwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Sema nitasimama tena. Sema sitakata tamaa. Sema sitalala. Sema sitaangamia. Sema sitabaki kuwa mifupa mikavu kwa sababu Roho wa Bwana yu juu yangu. Sema leo chochote ambacho kilikuwa kama mifupa mikavu kwenye maisha yangu, sema leo kinaamka. Sema leo kinaamka. Sema tena leo kinaamka. Now, sit down. Maandiko yanasema hivi, hata vijana watazimia na kuchoka. So there is a possibility vijana wakachoka. Vijana ni energetic, but the Bible tells us vijana wanaweza wakachoka. Vijana ni watu wenye nguvu, lakini maandiko yanasema vijana wanaweza wakachoka. Unaweza kusema mimi na miaka 30, na miaka 33, 35, haya maono nitakimbiza. Na miaka 28, haya maono nitakimbiza. Lakini unafika point unasema no, ngoja niachane nayo. Kuna mtu Mungu alikuwa anasema naye fungua kampuni, unasema ngoja kwanza tu niajiriwe kwanza, nijitafutize. Mimi nimegundua shortcut ya mafanikio siku zote ni kukubali kupambana vita. Shortcut ya mafanikio ni kupambana vita. Unajua shortcut ya kufika kwenye nchi ya ahadi kwa wana wa Israeli ilikuwepo, lakini Mungu akasema hapana, siwezi kuwapitisha kwenye shortcut kwa sababu hamjui kupigana vita. Watu wengi mna maono makubwa lakini hampo tayari kupigana vita. Hamko tayari kusubiri. Unajua kwenye kupigana vita maana yake kuna kusubiri. Utakaa mahali vitu haviendi and you are waiting. Sometimes watu wanakusema hapa hili jambo haliwezekani, that you are pushing it. Unaamka tena, you are pushing it. Hichi kipawa chako unaimba nyimbo zako hizi hazitatoka. Keep singing. Endelea kuimba. Toaga nyimbo tu. Toaga nyimbo, you are praying. Unatoa nyimbo unaomba. Unatoa nyimbo unaomba. Watu wanasema jamaa anajidai anaimba imba. After 1 year haujui ni siku gani umelala umeamka, wimbo wako ni trending. Listen to me, but you need to push. Do you understand what I'm saying? Sometimes unaenda sokoni, you are creating your products. Unatengeneza bidhaa zako, unapeleka. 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 Sometimes watu wananunua, sometimes hawanunui. Sometimes unapata wateja, sometimes hupati wateja. You take it again. You go to the market selling it. Unauza. Unapeleka tena, unauza. Unapeleka. Ndo hapa ambapo vijana wengi wanachoka na kuzimia hapa kwenye hii level, kwa sababu ni wakati ambao hauoni wateja, but una kitu kiko ndani kinakwambia do it again, do it again, wake up, do it again, wake up, do it again.
Sometimes sio kwamba tunafanya tunachokifanya kwa sababu tunafurahi. Sometimes uko chumbani, you are tired. Unaambia mke wangu, namwambia mke wangu nimechoka. Nimechoka, but I wake up. Kuna kuongoza maombi asubuhi saa 11. Kuna kuongoza maombi saa 7 mchana. Kuna kuongoza maombi saa 5 usiku. Naamka tena. Every time I wake up. Na kila wakati naamka, nikisimama hapa ni kama lisimba, but huku ndani kuna wakati unakuta you are tired. You are tired. Lakini kwa sababu kuna kitu ambacho unataka ukione ndani ya kanisa, unaamka tena, Roho Mtakatifu nitie nguvu. Roho Mtakatifu nipake mafuta. Roho Mtakatifu niwezeshe. Jaribu kama unaweza. Jaribu. Jaribu kama unaweza. Kila siku wewe ukae uwe na uwezo wa kuongea masaa yasiyopungua 7. Kila siku umeshika mic, you are talking more than 7 hours every day. Every day you are talking. Every day you are talking. Every day you are praying for people. Every day you are praying for people. Sauti yako yenyewe tu itaisha. Si unaona watu wakiimba kidogo tu hapo unakuta sauti. Then wewe unakoroma, unapiga, and tomorrow you are waking up again. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kwenye hii level ndo vijana wanachokaga. Ndo vijana wanasema ngoja niendepo kwa mganga wa kienyeji. Haya, hii njia ya kuombaomba kila saa hii inachosha. Ngoja niende kwa somebody akanipe upako. Come on somebody. Somebody anaweza akasema no, no, ngoja niende kwa mganga kanisaidie kwenye biashara yangu. Nimechoka kila siku, ngoja niangalau. Ukitaka kufanikiwa, you must be ready to fight. You must be ready to fight. Yoshua 18 mstari wa 3, my best verse. Kila siku nasema ile andiko zuri. Hata lini mtakuwa walegevu kuingia katika nchi na kuimiliki? Kuna mahali ambapo Mungu hawezi akakuingiza ukiwa mlegevu. Every time you must wake up kama shujaa. Unaamka kama shujaa. Shujaa anaweza akachoka, usikubali kulala. Wake up, nenda na nguvu zako. Baba nisaidie. Ni kweli nimechoka, but help me. Help me. Nguvu zangu zinatoka kwako. Kwenye biashara yangu nguvu zangu zinatoka kwako. Kwenye ndoa yangu nguvu zangu zinatoka. Sometimes unaweza ukachoka, but wake up. Wake up again. Usizimie, wake up. Maandiko yanasema vijana wengi wanaweza wakafanya nini? Wakazimia. Angalia mstari wa 13. Bali wamngojao Bwana watapata. 31. Ule 30 anaongea vizuri. Hata vijana wengi watazimia na kuchoka na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Wanaume vijana, watu ambao ni vibrant, watu ambao wanaonekana wana uwezo. Sometimes ukiona watu wakuu wanaanguka, usiogope. Angalia walivyoanguka, kwa nini wameanguka. Jifunze, usianguke kama wao. Do you understand what I'm saying? Watu ambao walikuwa wanafahamika, walikuwa na ndoa nzuri mjini, ukiona kuna namna ambavyo attack zinaenda kwao, anza kuangalia ni namna gani wanakuwa attacked, kwa nini wanashambuliwa. Then unaanza kujifunza, okay, I will not do that, I will not do that, I will not do that. So unajiposition, hauanguki kama wao, haupigwi kama wao. Kuna sometimes njia nzuri ya kujifunza sio experience. Sometimes njia nzuri ya kujifunza ni nje ya ulingo. Kabla vita yako haijafika, chungulia yule jamaa alipigwaje, ile ngumi iliingiaje. Sometimes unafanya biashara mwenzako akafeli, elewa, ajifunze kwa nini alifeli pale kwenye ile biashara. Now unakaa pembeni unajifunza, Roho Mtakatifu nipe hekima namna ya kuvuka pale. Kama yule Mfilisti amempiga na kumtishia mfalme Sauli, mimi Daudi ninapoenda, Bwana nipe mbinu mpya. Maandiko yanasema Daudi wakati anaenda alitaka kwenda kama Sauli. Kwa kufanyaje? Daudi alipewa mavazi ya vita, akavalishwa mavazi ya vita, kama vile ambao unasema na mimi nitaenda kama yeye. Alipovijaribu maandiko yanasema hamna, akagundua hizi ni silaha za mwili. Maandiko yanasema akazitoa, akasema mfalme siwezi hata kwenda kutembea tu siwezi. Siwezi. Dogo akabaki na mwepesi, akatoa kila kitu, akabaki mwepesi. Akachukua mawe yake matano laini. Matano laini. Mawe ambayo unaweza ukaweka mfukoni. Sometimes usifikiri ya kwamba wao wakishindwa kwenye vita na wewe utashindwa. Listen to me. Kama wao wameanguka kwenye biashara, wewe hautaanguka. Kama wao wameanguka kwenye siasa, wewe hautaanguka. Kama wao wameanguka kwenye huduma, wewe hautaanguka. Kaza, nenda hiyo njia. Usiseme mimi ni kijana sasa hivi, ngoja sitaki kufa kizembe kwenye hizi siasa. Sitaki. Hamna. Hata lini utakuwa mlegevu? Achana na mambo ya ulegevu. Watu walegevu hawatoboi kwenye maisha. Unakaa unatiatia huruma, unataka kila mtu akubembeleze. Unakuja kanisani unataka wao wanakusifia tu wewe kila siku. Yaani unataka kuja kanisani kwa kusifiwa, utoboi.
Unataka yani ukija kanisani upigiwe simu, wewe uko wapi? Mbona hatukuoni? Mbona hatukuoni? Wewe utoboi kanisani. I'm telling you, utoboi. Kuna watu ambao usipowapigia simu, they don't come at church. Hawaji. I don't know kuna mtu ananielewa ninachoongea. So kuna watu ambao watazimia. Maandiko yanasema, yanamalizia pale, lakini wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kumbe kuna possibility ya kuwa renewed in strength. Kuna uwezekano wa kupata nguvu mpya. Sometimes go and recharge yourself. Go and recharge yourself. Sometimes imani yako inapotindika, recharge your faith. Ukiona imani yako imechoka, kuna kitu umeanza kutokuamini, chukua masomo ya imani yanayohusiana na imani, weka audio zako, weka video zako. Every time unatembea unasikiliza. Hautajua ni saa ngapi imani yako itakuwa boosted. Unajikuta kabisa now I can believe. Wengi ukiona wameacha kufanya vitu walivyokuwa wanavifanya toka mwanzo ni kwa sababu imani zao zilishuka. I don't know if you understand what I'm saying. Unahitaji kucharge imani yako. Charge imani yako. Wangojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu. Watapanda. So baada ya kuambukizwa nguvu, kitu gani kitatokea? Sema nitapanda juu. Sema nitapanda juu. Sema nitapanda juu. Maana yake utaenda kwenye biashara utapanda wapi? Utaenda kwenye ndoa utapanda wapi? Utaenda kwenye huduma utapanda wapi? Juu. Kwenye kila eneo utajiona now you are flying as an eagle. You know why? Roho Mtakatifu akishakuja kwako ukaambukizwa nguvu zake, automatically utajikuta na nguvu ya kwenda kwenye biashara tena. Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia kwenye biashara. Anaweza akakusaidia kwenye ndoa. Anaweza akakusaidia kwenye huduma. Anaweza akakusaidia kwenye kila eneo la maisha yako. Hata siku ya leo Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia. Watu gani ambao wanahitaji kuambukizwa nguvu? Ni watu waliochoka. Watapata nguvu mpya. Siku ya leo utapata nguvu mpya kwa jina la Yesu. Nasema tena utapata nguvu mpya kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala watazimia, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Imagine these people ambao walikuwa wanachoka, wanafanya biashara wanachoka, kwa sababu ya Roho Mtakatifu hawatachoka. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Na ufanye nini sasa ili uambukizwe nguvu za Roho Mtakatifu? Ufanye nini ili uambukizwe nguvu za Roho Mtakatifu? Namba moja, amini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Amini katika, nisikilize, ni swala moja kujua Roho Mtakatifu yupo, na ni swala la pili kuamini katika nguvu zake. Amini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu kabla ya kuondoka alianza kuwafundisha wanafunzi wake, kuaminisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Nitakapoondoka atakuja msaidizi. Nitakapoondoka atakuja Allos Parakletos, atakuja Roho Mtakatifu. Huyu ni msaidizi mwingine wa kufanana na mimi. Atakapokuja atasema yale ambayo mimi nimewafundisha, atawakumbusha yale ambayo mimi nimewafundisha, atawasaidia. Now Yesu alikuwa anawajaza imani. Maandiko yanasema basi imani chanzo chake ni kusikia. So the first thing ili uweze kuambukizwa nguvu za Roho Mtakatifu, you must believe. Learn to believe. Watu wengi Roho Mtakatifu hawezi akaambukiza nguvu ndani yao kwa sababu they don't believe. Yesu anapoondoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili juu yenu Roho Mtakatifu, na ninyi mtakuwa mashahidi wangu. So waliposikia hilo neno ilibidi waliamini, kwa sababu ameongea kwa habari za Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, kumbuka, Roho Mtakatifu hawamjui wala hawamuoni. Unanielewa ninachoongea? And yet they had to believe. Na walipaswa kuamini. Hawamuoni, hawamjui kwa sura, lakini wanatakiwa wafanye nini? Wangapi wamenielewa ninachoongea? It was hard, but these people, they had to believe. Tunapozungumzia uambukizwaji wa nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zina uwezo wa kuhama. Amini ya kwamba nguvu za Mungu zinaweza zikahama. Kama ambavyo unaamini ya kwamba nguvu za mashetani zinaweza zikahama zikaja kwako, zikatoka kwa babu yako zikaja kwako, the same nguvu za Roho Mtakatifu zinaweza zikatoka kwangu zikaja kwako. Kuna watu wanaamini nguvu za mganga wa kienyeji kwamba zinaweza zikatoka kwenye mganga wa kienyeji zikaenda kwenye biashara yake, lakini haamini nguvu ya Mungu kutoka kwa pastor inaweza ikatoka ndani yake ikaenda kwenye biashara yake. Na ndio maana una struggle kwenye biashara kwa sababu hauamini.
Lakini kama ungeamini ya kwamba huyu ambaye anaongea ana uwezo katika roho wa kuhamisha kitu alichonacho ndani yao, ungepokea. Leo hii nisikilize kitu kimoja cha msingi sana. Roho Mtakatifu anatamani aje kwako, but do you believe? Do you believe? Je, unaamini? Maandiko yanasema wanafunzi wa Yesu waliamini. Na kuonesha kwamba wameamini, maandiko yanasema wakaitana, wakawa 120, wakakaa pamoja kwenye chumba kimoja. Wakakaa wanakaa pale wanafanya ibada, wanaomba. They were just waiting. Siku ya kwanza waliambiwa subirini msitoke. Hakuambia msitembee, msitoke Jerusalem. Kwa hiyo inawezekana wangekuwa na uwezo wa kupiga misele, si ndio? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Namba 2, lazima ujifunze kungoja. You must learn how to wait. Lazima ujifunze namna ya kungoja. Isaya 40 mstari wa 31. Lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza. Wanafunzi wa Yesu wamekaa sehemu moja wote kwa pamoja. They were just waiting for the power. They were waiting for the power. Remember, wakati huo hawana nguvu, hawana uwezo. They were there waiting together. Wamekaa pamoja wanasubiria. They are waiting for the power of the Holy Spirit. Wamekaa wanasubiri. Wanasubiri Roho Mtakatifu anitokee kwenye biashara yangu. Roho Mtakatifu anitokee kwenye ndoa yangu. Maandiko yanasema hawakuanza kuzurura. Kwa sababu Yesu aliwawekea mipaka, msitoke Jerusalem. Kwa walikuwa na uwezo wa kutembea tembea mjini na kuzurura kidogo. But at that time wakasema hapana, hatutatoka kwenda kokote. We believe. Join tukae pamoja, tungoje kwa pamoja. Maandiko yanasema wote wakakusanyika sehemu hii moja. Wakakaa. Ile kwanza ilikuwa ni sign of faith. Ilikuwa ni alama ya imani. Lakini namba 2, ile ilikuwa inawaongezea faith kwa Mungu kwamba Roho Mtakatifu lazima aje. They are praying. Rakaba, Baba shuka, Baba shuka, tunangoja. Baba shuka, tunangoja. Wamekaa, Baba, sometimes unafanya biashara, biashara yako haiendi. You are waiting for the impartation of the Holy Spirit. Unasubiria uambukizwaji wa nguvu za Roho Mtakatifu kwenye biashara zako ili biashara ziende. Unajua utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Unajua kwamba nguvu za kupata utajiri zina Bwana, na hizo nguvu za kupata utajiri zisubirie. Sit somewhere. Sometimes jifungie siku 3. Hauombi kwamba Mungu ninaomba unipe upako wa kuponya wagonjwa. No, nataka Mungu hii biashara yangu itembee. Ni wafanya biashara ambao they don't believe ya kwamba they can fast and receive power. Siku zote nimekuwa nikiwatolea mfano wa bilionea ambaye anaitwa Maduka, Nigerian billionaire ambaye ni Christian na always anaji-identify hivyo. The man ni so aggressive in faith. Anamwamini Mungu kwenye swala la kifedha. Anazungumza, anasema yeye wakati anaingia kwenye phase yake ya ubilionea, anasema alikuwa amefast for long, amefunga muda mrefu, anaomba, anaomba. Alikuwa na kampuni yake na share zake zilikuwa hazina value. Anasema siku ya siku akatokea tu mtu anasema anataka anunue share zangu, share zake. Anasema wakati anasema anataka kununua share zake, wakaanza kubargain. Akabargain, akawa anaweka dau kubwa. Anabargain, anapandisha dau. Baadaye share zake zinazidi kupanda. Wanaenda wanasema tunazihitaji hizi share. Baadaye at the end of the day akauza the highest price kwa wale waliotaka. Unanielewa ninachoongea? Baada ya hapo, from that moment up to date, the man is billionaire. Hajasoma, hajaenda shule, but the only school that he went, it was the school of the spirit. Shule pekee aliyoenda ni shule ya Roho Mtakatifu. Alijua kusubiri, alijua listen to me, unafanya biashara, there is a moment, fast for 3 days. Kaa chumbani, Roho Mtakatifu nataka unitokee kwenye biashara. Rakatakaba, rekatakaba. Wait for the power. Wait for the power. Listen to me. Roho Mtakatifu anaweza akageuza maisha yako. Roho Mtakatifu anaweza akageuza ndoa yako. Roho Mtakatifu anaweza akageuza huduma yako ikawa wonders. Chochote ambacho Roho Mtakatifu aliingia ndani yake kiligeuka kuwa maajabu. Roho Mtakatifu anaweza akageuza ndoa yako ikawa maajabu. Anaweza akageuza biashara yako ikawa maajabu. Anaweza akageuza huduma yako ikawa maajabu. Hata leo Yesu anaweza akakugeuza ukawa maajabu. But are you ready to wait? Watu ambao walikuwa hawajasoma, hawajaenda shule, mitume kwenye Matendo sura ya 10 ya pili wamekaa. They were waiting for the power. They were waiting for the power.
Wanasubiri, wanasubiri, wanasubiri. Baada ya siku 10 Yesu baada ya kuondoka, bam, Roho wa Mungu akashuka. Unanielewa ninachoongea? For 10 days walikuwa wamekaa baada ya Yesu kupaa, wanasubiria 10 days. Kuna watu ambao hapa ukiwaambia tuombe masaa 3 hawawezi. Nikisema hapa tuite 12 hours prayer, tumekaa hapa, hatuendi nyumbani, hatuendi kokote. Wangapi wako tayari kwa hiyo? Tukisema tuje hapa, tunakaa masaa 12 toka asubuhi saa 1 mpaka jioni, tunasubiri nguvu za Roho Mtakatifu, tunaomba mpaka vitu vitoke. Wangapi wako tayari? Kuna watu watapata visingizio, watasema hii haiwezekani baba, unajua mimi na mambo mengi. I'm telling you, the day will come. Siku itakayogundulika ni nani alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu na nani alikuwa hana. Siku itakuja ambayo itatambulika ya kwamba ni nani alikuwa anamgoja Roho wa Bwana na nani alikuwa anazurura mjini. Mimi nakwambia ukweli, mimi siwezi nikazurura mjini. Siwezi kuitwa mzururaji, siwezi kuitwa pastor wa kihuni, siwezi kuitwa pastor wa kawaida. I know the day will come. I know the master will appear. Najua siku moja Roho wa Bwana ataonekana. Nikwambie ukweli, Roho Mtakatifu atakuja kuonekana kwenye maisha yako. Usiogope, usiangalie mazingira kwamba ni magumu. Roho Mtakatifu atakuja kuonekana. Are you ready to wait? Are you ready to wait? Jambo la tatu, amini katika chombo ambacho Roho Mtakatifu anaweza kukitumia. Amini katika chombo. Ayaya. Ezekiel sura 37, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde lenye nalo limejaa mifupa. Roho wa Bwana alikuwa juu yangu, juu ya Mbembela like this. Aha. Alafu akanichukua mbele yako. Do you believe the vessel? Always Mungu anaonekana kupitia watu. Are you ready to believe the vessel? Sometimes Mungu atakuja kwa umbo ambalo hukutarajia. Watu ambao ukiwaangalia kwa umbo la nje, they don't look like. Ukiwaangalia hawafanani, lakini Mungu amewaandaa kwa ajili ya hatima yako. Na kitu pekee ambacho Roho Mtakatifu anataka, you need to believe those vessels. Amini hao watu ambao Bwana anakuletea. Kuna wakati Mungu atakuletea mtu kwenye biashara yako, ukimwangalia ni wa kawaida, lakini Mungu amemtuma kwako kubadilisha maisha yako yote ya kibiashara. Roho wa Bwana, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Kwenye kitabu hapa mstari wa kwanza, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde nalo limejaa. Akaniweka katikati ya biashara yako. Roho Mtakatifu anaweza akanichukua hapa akanipeleka kwenye biashara yako. Roho Mtakatifu anaweza akanichukua hapa akanipeleka kwenye kijiji chenu, nikaenda mahali ambapo jina lako lilifukiwa by the Spirit. Maandiko yanasema hapa, nalichukuliwa katika roho. It was not just physical, it was a spiritual journey. At this time aliascend in the spirit. Alifanya nini? Aliascend in the spirit. Alafu akaanza kujani, akaanza kusafiri na Roho Mtakatifu. Aliyemchukua sio kwamba unajua watu wanafikiriaga Ezekiel alikuwa ametoka hapo anatembea anakutana na bonde limejaa. Akanichukua katika roho. Akanichukua katika nini? Kama ambavyo wewe kuna vitu vyako ambavyo haviendi na vipo katika roho. Sio kwamba tatizo lipo katika mwili. Katika mwili ukija hivi ni kweli umenenepa, lakini vitu vyako haviendi, biashara haiendi. Tukikuangalia hivi ndoa yako ni kama inaenda, lakini ndoa yako haiendi. Tukikuangalia kama hivi ni kama huduma yako inaenda, lakini haiendi. Then Roho Mtakatifu anasema come on my son, let us go. Twende kwenye nyumba ya mama wawili tukaangalie vitu gani vinafanyika kwenye nyumba yake. Now by the Spirit of God unatoka hapa unaenda kwenye nyumba. Ezekiel anazungumza hivi, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, then ule mkono wa Bwana ukamchukua katika roho, ukampeleka mpaka mahali ambapo palikuwa na bonde lenye mifupa nini mikavu. Kuna mahali ambapo inawezekana kabisa biashara yako haiendi, na sometimes unashughulika na chanzo ambacho sicho. Sometimes unalalamikia wadogo zako, unalalamikia wauzaji wako, unalalamikia watu ambao wanakuja kufanya biashara pale, ni kama ndo wanaokuharibia biashara, but it's not true. Unanielewa ninachoongea? Do you believe the vessel? Imagine leo ungekutana na Ezekiel na ndo amebeba majibu ya biashara yako ambayo ni mifupa mikavu. Do you believe the vessel? Tatizo moja ambalo nimegundua kwa Watanzania wengi, they don't believe on the man of God. They believe God, that is true, but they don't believe the man of God. They believe God, but they don't believe the vessels that God is using. Naomba maji. Haraka.
Usifungue. Now, nikitaka kunywa haya maji nafanyaje? Napokea kwanza nini? Kopo. Sipokei maji. Unapokea nini kwanza? Kila mtu angalia, unapokea nini kwanza? So you must first receive the vessel. Cha kwanza unapokea nini? Chombo. Haupokei maji kabla hujapokea, unywi maji kabla hujapokea nini? Chombo. So the first thing you must receive the vessel. Haijalishi chombo kitakuwa kibaya kiasi gani, kitakuwa na shape mbaya kiasi gani, kitu ninachotaka mimi ni maji yaliyoko ndani ya chombo. Kwa lazima kwanza nipokee nini? Chombo. God bless me. God bless me. Yes, I'm ready to bless you. Mungu anakutumia mtu ambaye ukimwangalia hivi hata hafanani. Hata fanani. Hata fanani. Unanielewa ninachoongea? Do you believe the vessel? Nikisema hapa nataka kunywa maji haya bila hichi chombo inawezekana? Nauliza, nikitaka kunywa haya maji haya bila hiki chombo inawezekana? Ay. Muaminini Mungu nanyi mtafanya nini? Mtafanikiwa. Mtathibitika, si ndio? Na waaminini manabii wake mtafanikiwa. Now listen to me, kinachofanikisha ni imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu inakufanya kuwa imara. Wewe ni unshakable, unakuwa thabiti. Wangapi wamenielewa mpaka pale? Unapoamini kwa Mungu unakuwa thabiti. Lakini unapoamini juu ya chombo ambacho Mungu anakileta ili akuletee ule mkate. Imagine wewe ndio Ibrahim, umekutana siku hiyo na Melkizedek. Umetoka kupigana vita zako. Pigana vita zako, pigana vita zako. Umechoka, unakutana na jamaa, bam. Ibrahim alipomwangalia Melkizedek akagundua huyu jamaa sio wa kawaida. Alipogundua sio wa kawaida, akamheshimu. Pay respect back. Toa heshima zake. Baadaye Melkizedek unajua alifanya nini? Alimpa Ibrahim nini? Alimpa mkate na divai. Imagine alichompa ni kitu kama kidogo ete. Alimpa nini? Mkate. Huyu Melkizedek ndio Biblia inasema alikuwa na mfano, ni mfalme wa Salemu ambaye hajulikani mwanzo wake wala mwisho wake. Ni mtu wa kawaida huyu. Wangapi wananielewa ninachoongea? So Ibrahim alikipokea chombo kwanza ili apate mkate na divai. Ilibidi apokee chombo kilichobeba mkate na divai. Sometimes huwezi ukapokea nguvu za Roho Mtakatifu na mabadiliko kwa sababu you are coming at church like unakuja kumwangalia mtu fulani hivi. That's why you are not moving, bro. Na ndio maana hutoboi. Hautoboi kwa sababu unachukulia vitu kano. Wako wamebeba vitu vya kimungu kwa ajili yako, but you don't believe. Do you believe the vessel? Maandiko yanazungumza Yesu alipoenda Nazareth. Kwa kitabu cha Marko sura ya 6. Maandiko yanasema Yesu alipoenda kwao, maandiko yakaanza, wale jamaa walipomuona tu wakaanza, huyu si tunamjua huyu. Dada zake si wako hapa na ndugu zake wako hapa. Ameyatoa wapi haya mambo? Na hii elimu ameitoa wapi? Maandiko yanasema Yesu alipoona tu mioyo yao ilivyo, maandiko yanasema hakufanya muujiza wowote kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sio kwamba Yesu alikuwa hana uwezo, but uwezo wake ulikuwa unlimited na the state of unbelief. Umewahi kuona watu wanaoenda kumwamini mganga wa kienyeji? Wanamkuta mganga wa kienyeji amefunika tu sehemu za siri, kote huko wazi. Amefunika tu hapa. Hata kama amevaa boxer, amejichora mwili mzima, anatisha. Ndio watu wanaenda pale wanatetemeka. Unaelewa ninachoongea wewe? Na wanaamini kabisa kwamba mganga ana uchawi ambao unaweza kusababisha maisha yake yabarikiwe. But do you know, watumishi wa Mungu hata washirika wanaweza wakaja kanisani kwa level ya kutokuamini. Yaani hawakuamini wewe, hawaamini chochote. Yaani wanakuja tu at least usiwapigie simu baadaye kuwasumbua kulikuwa wapi baadaye. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Do you believe the vessel? Unataka ufike mbali, believe the vessel. Ezekiel alikuwa ndo chombo ambacho kimebeba hatima ya mifupa mikavu. Hatima ya biashara isiyoenda ipo mikononi mwa watumishi wa Mungu. I'm telling you the truth. Afya yako ambayo inaonekana haiendi, hatima yake ipo kwenye mikono ya watumishi wa Mungu.
Do you believe? Unataka Mungu akupe. Do you need God to heal you? Believe the vessel. Unataka vitu vyako viamke. Sasa nikiendelea huku chini ambacho nitaka nikifundishe ni more deeper. Na Mungu atatupa neema ya kuendelea. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Angalia mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana, wajua wewe. Now imagine Mungu ananipitisha kwenye biashara zako, ananipitisha kwenye ndoa zako, ananipitisha kwenye huduma yako, ananipitisha. Roho Mtakatifu anaweza akanipitisha. But do you believe? Na kuuliza tena, do you believe? Unataka wewe biashara yako isimame. Kule mwishoni maandiko yanasema lile jeshi likasimama likawa jeshi kubwa sana. Unataka biashara yako isimame? Unataka huduma yako isimame? Unataka career yako isimame? Unataka mahusiano yako yasimame? Do you believe on the Holy Ghost? Je, unaamini chombo ambacho Roho Mtakatifu anakileta mbele yako? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Piga kelele, sema ninaamini kwa jina la Yesu. Sema tena, ninaamini katika jina la Yesu. I'm trying to open up your eyes so as you can see the light. Najaribu kukufunza namna hii at least uanze kuelewa, kwa sababu nikikimbilia huku nilikotaka kwenda huwezi ukatoboa. Kwa sababu utafikiri ndo kama religious people wanaenda kanisani, wanaenda kukutana na mtu. They don't go to encounter God. Wanaenda kanisani, wanaenda kukutana na pastor, hawaendi kukutana na Mungu. Mganga anapoenda, mtu anapoenda kwa mganga, anaenda kwa mganga kukutana na Mungu wa mganga, akiamini mganga atamuonesha huyo Mungu wake. But washirika na Wakristo wakija kanisani hawaji kukutana na Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Wanachokuja sana, mimi Mungu wangu yuko moyoni mwangu, basi ungeabudu nyumbani. Okay, kwa sababu ni muhimu kukusanyika. Amini yule aliyesimama mbele ya kusanyiko ana Mungu. Na Mungu anaenda kugeuza maisha yako. Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Nitaendelea hapa kwenye kipengele cha udhihirisho wa Roho Mtakatifu, kwenye kipengele cha kuambukizwa nguvu za Roho Mtakatifu kesho kwenye ibada ya mchana saa 7. Hiyo unaweza kufuatilia live huko nyumbani. Amen. Naomba kwa leo niishie hapa. What I want to tell you, Roho Mtakatifu yuko tayari kuyagusa maisha yako. Roho Mtakatifu yuko tayari kugeuza maisha yako. Mwezi huu wa tatu ni mwezi sio wa kawaida. Ni mwezi wa maono makubwa na milango wazi. Now, kama ni mwezi wa maono makubwa na milango wazi, unahitaji Roho Mtakatifu juu yako. Unahitaji Roho Mtakatifu juu yako. Kuna milango itaanza kufunguka. Kuna neema zitaanza kufunguka, but you need the Holy Spirit. Unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Kwenye hiyo milango wazi, kwenye hayo maono makubwa ulionayo, unahitaji Roho Mtakatifu. Si mwezi wa tatu ni mwezi wetu wa maono makubwa na milango wazi? Aha. Na kwa sababu ni mwezi wetu wa maono makubwa na milango wazi, imagine maono yote makubwa yanatimia mwezi huu. Narudia tena, maono yote makubwa tulionayo yatatimia mwezi huu. Chochote ambacho ulikuwa unakiona hapa kwa ukubwa kitatimia mwezi huu. Na wakati Mungu anatuperfect, he will perfect you also. Wakati Mungu anatufanya tuwe perfect, he will perfect you also. Mimi nakwambia ndani ya mwezi huu wa tatu mambo yatakuwa yanakimbizana hivi. Tutakuwa tunaruka kama tai. Tunaruka kama tai. But you need the Holy Spirit. Biashara zako zitaenda kama tai. Nasema zitaenda kama tai. Haupigi kelele kama mtu unayeamini. Nasema biashara zako zitaenda kama tai. Nasema huduma yako itaenda kama tai. Kiroho chako kitaenda kama tai. Kwa sababu tunaamini katika Roho Mtakatifu. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo milango wazi kwa jina la Yesu. Maono yako makubwa yote kwa jina la Yesu yakaanze kutimia. Nasema tena, yakaanze kutimia. Maono yako makubwa yakaanze kutimia. Chochote ambacho Bwana aliweka mbele yako kwa ukubwa kikaanze kutimia. Nasema kikaanze kutimia, kikaanze kutimia, kikaanze kutimia, kikaanze kutimia, kikaanze kutimia. Piga kelele, sema amen.